Ayie ni Nyasaye onge.
Mimi husema kitu ya kwamba kama hakuna miujiza, nasema Mungu hayupo.
Kok waneno hono e dierwa,
Tusipoona miujiza kati yetu, ni Mungu hayupo.
to Nyasaye onge. To ka hono otimore, tayie ni Nyasachwa en hono.
Na miujiza yakitendeka, na kukubali ya kwamba Mungu wetu ni miujiza.
Emomiyo jomolamnegi ka te,
Ndio maana wale wameombewa hapa wote,
kata ibed mana wach matek machalo nade miselamo Nyasaye ndalo duto,
hata kama ni jambo ngumu kiasi gani, muda mingi umeombea Mungu na bado haijatendeka, kubali ya kwamba imetendeka.
to pok otimoreni, yie nosetimore. Ka in ng'ama ne dwaro nyathi,
Kama ni yule aliyekuwa anahitaji mtoto,
ichak ng'iewo lewni mag nyathi.
anza kununua manguo ya mtoto.
Akia ni jogi bende winja maber.
Sijui kama mnanisikia vizuri.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ng'ama ne dwaro nyathi, idwaro nyathi ma wuoyi, ichak ng'iewo lep nyathi ma wuoyi.
Yule aliyokuwa na hitaji ya mtoto, unahitaji mtoto kijana, anza kununua mavazi ya mtoto kijana.
Kata idwaro nyathi ma nyako,
Kama unataka mtoto kike,
chak ng'iewo lep nyathi ma nyako.
anza kununua mavazi ya mtoto wa kike.
Awinjo ka jaduong' wuoyo kuom gimiluongo ni yie.
Nimesikia mzee akiongea kuhusu kitu ambacho inaitwa imani, na nilisikia na nasikia moyo wangu ikisahihisha ni sawa.
To awinjo ka chunya go tik nosetimore. Chunya go tik nosetimore.
Moyo yangu inasema kwamba imetendeka.
Agone Ruoth erokamano.
Nimemshukuru sana mfalme.
Nyasaye mondo ogwedh kanisa.
Mungu abariki kanisa.
An gi kama tin ma adwa ni mondo mi awuoye.
Ninayo sehemu kidogo nataka niongelee.
Wadwa ni mondo washiriki mesa la Bwana.
Nataka tuweze tukashiriki meza la Bwana.
To nikech sa osedhi ahinya,
Na kwa sababu muda tayari imeyoyoma sana,
adwa ni mondo mi awuo manok.
nataka niongee kwa uchache.
Chuny ogone Nyasaye maduong' manene e dier kanisa kawuono.
Moyo wangu inamshukuru Mungu mkuu ambayo nimemuona kati ya kanisa leo.
Ne apenjo Nyasaye wach.
Jana niliuliza Mungu neno.
Kata sama nabedo ka apenjo Nyasaye wach.
Hata wakati niliketi pale niliuliza Mungu jambo.
Apenjo Nyasaye ni to Nyasaye mibiro kani,
Kuuliza Mungu kwamba Mungu, tayari umekuja hapa.
ibiro ni mondo mi itim ang'o?
Umekuja ili uweze ukafanya nini?
Dwaro ni mondo mi otimre nikech ok ibiro kaka yiem.
Mahitaji yako yaweze kutendeka, manake haujakuja hapa bure.
Dwaro ne to osetimore.
Mahitaji yake tayari yametendeka.
Wafwaye uru Yesu ja Nazareth kuom timo mosetimo ne mon koda chwo.
Tumpungie Yesu Mnazareti kwa kutenda kwa wale ambao wamewatendea.
Chuny ogone Nyasaye erokamano.
Namshukuru jina la Mungu.
Kok aketho sa, adwa ni mondo mi adhi e Luka 22 wes 14.
Pasipo kuharibu wakati, nataka niende kwa Wakorintho 12:14,
22 wes 14 Luka.
22:14.
Ng'ama oyude mosomnago,
Mwenye amepata aisome.
agone Ruoth erokamano.
Namshukuru sana Mungu.
Muma nowacho niya ka ng'ato oyude.
Agano inasema kama mtu ameipata.
Nochopo, nobet piny kendo joote nobet piny kode. Wasomo, ka sa nochopo, nobet piny kendo joote nobedo piny kode. Nowachonegi niya, gombo to asegombo chamo Pasakani kodu pok osanga, nikech akonu ni ok anachame ngang' nyaka chop time e pinyruoth Nyasaye. To ka nosekawo kikombe, nogoyo erokamano mowacho niya, kawuru, pogeuru e kindu, nikech awachonu ni nyaka a kawuono ok namadh olemb mzabibu nyaka piny Ruoth Nyasaye nobi. Nokawo makati kendo kosegoyo erokamano, nong'ingo momiyogi kowacho niya, ma e ringra mochiw nikech un. Timuru kama uparago. Kamano bende nokawo kikombe bang' chiemo kowacho niya, kikombeni e muma manyien kuom remba manochwernu. To ne lwet.
Yesu opaki, wawagi kanyo.
Amen.
Chuny ogone Nyasaye maduong' erokamano. Muma wacho ni ka chieng' Pasaka nochopo,
Biblia inasema wakati siku ya Pasaka ilipowadia,
to Yesu nodhi e ot moro kaachiel kod jopuonjrene.
Yesu alienda katika nyumba fulani pamoja na wanafunzi wake.
Mokwongo nooro ji ariyo
Ya kwanza alituma watu wawili
Owachonegi ni dhiuru e dala manie nyimuno,
akiwaambia, nendeni kwenye ile boma iko mbele yenu
to udhi yudo ng'at moro koting'o dapi.
na mtapata mtu mmoja akiwa amebeba nyungu,
To luweuru to ot modonjeno.
mfuate na hiyo nyumba atakapoingia.
Idhi ipenj wuon ot ni japuonj dwaro kama onego ochame Pasaka.
Mwenye nyumba ya kwamba mwalimu anataka mahali pa kukula Pasaka.
Muma wacho ni nodhi otergi e ot mamalo,
Biblia inasema kwamba alienda katika nyumba ya juu.
aparo ni ne en gorofa.
Nafikiria ya kwamba ilikuwa nyumba ya ghorofa.
To kodhi kanyo mondo ocham Pasaka kod jopuonjrene,
Alipofika pale akule Pasaka na wanafunzi wake,
Muma wacho ni Yesu nowacho ni asegombo ahinya mondo mi acham Pasaka ni kaachiel kodu.
Biblia inasema kwamba Yesu alisema kwamba nimetamani sana ili nishiriki Pasaka pamoja nanyi,
Nikech ok anachame kendo nyaka wanachame piny Wuoro polo.
ya kwamba sitaikula tena mpaka tutakapoikula pamoja kule mbinguni.
Muma wacho ni nokawo mkate mogwedho,
Biblia inasema kwamba alichukua mkate akabariki.
kosegwedho mkate no to nong'ingo.
Baada ya kubariki mkate akaipasua.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
To noting'o wang'e malo kogone Nyasaye erokamano.
Akainua macho yake juu akimshukuru Mungu.
Nomiyo jopuonjrene kowacho
Alitazama wanafunzi wake akisema
ni chamuru ma mondo uparago ndalo duto.
ya kwamba mkule hii muweze mkanikumbuka nayo wakati wote.
Wan bende kwatimo ma,
Nasi pia tukifanya hii
to waparo nengo ma Yesu wuod Nyasaye nochulo.
tunakumbuka gharama ambayo Yesu mwana wa Mungu alilipa.
Kendo nochunowa ni kamoro amora mwariwore kaka oganda kama,
Alitulazimu ya kwamba popote tumeungana kama umati huu
to watim mano mondo wapargo thone kod chierne.
tutende hayo kwa ukumbusho ya kifo chake na kufufua kwake.
To Muma wacho ni kane osetieko wach mkate,
Biblia inasema baada ya kumaliza mambo ya mikate,
to okawo kikombe,
akachukua kikombe, akaibariki, akagawa wanafunzi wake.
aeto ogwedho, to opogo jopuonjrene. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ringre Yesu Kristo,
Mwili wa Yesu Kristo huo,
Muma mar Nyasaye wacho
Agano la Mungu linasema
ni ringre Yesu no ochung' ne gima iluongo ni chang.
ya kwamba mwili wa Yesu huo inasimamia uponyi.
Kendo Muma wacho ni kuom oriemo mar chwatne
Na Biblia inasema kwamba kwa kichapo chake
osechangowa.
tayari imetuponya.
To remo manochwer
Na damu iliyotiririka
manowuok e ng'etne kaachiel koda pi,
iliyotoka kwenye mbavu yake pamoja na maji,
Muma wacho ni mano ochung' ne richo.
Biblia inasema hiyo inasimamia dhambi.
Emomiyo wayie ni ka ng'ato obedo e Kristo to ochwe ng'at manyien.
Ndio maana tunasadiki mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Kendo Muma mar Nyasaye wacho
Agano la Mungu linasema
ni gima remb dhok kaachiel kod diek gi rombe gi winy ne ok nyal timo,
ya kwamba kile damu ya ng'ombe pamoja na mbuzi na makondoo na mandege hawangeweza kutenda,
e gima Yesu notimo kod rembe owuon e msalaba Kalvari.
ndiyo kile Yesu alitenda na damu yake mwenyewe kule msalabani Kalvari.
Waseneno, wasebedo joneno mar adiera
Tumekuwa washuhudaji wa kweli
ka kuom remb Yesu Kristo wuod Nyasaye.
kupitia damu ya Yesu Kristo pamoja na Mungu.
Kata owar mana dhako moro mane janek ahinya,
Hata kama ni mwanamke aliyokuwa kichaa sana,
kata owar mana kijana moro mane jendeke ahinya,
hata kama ilikuwa ni kijana ambayo alikuwa amekengeza,
to remb Yesu Kristo wuod Nyasaye odonjo e ngimane
damu la Yesu pamoja na Mungu imeingia katika maisha yake.
moluoko chunye, to richo kaachiel kod timbe maricho duto a.
Ninaosha moyo wake na damu pamoja na tabia zote za dhambi zinatoweka.
Kawuoyo to aneno nyara ma min magi mobedo piny kae.
Nikiongea naona binti yangu Mama Magi ameketi pale.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Noware kapod en nyako.
Aliokolewa akiwa bado msichana, tukakuwa washuhudaji kwamba ameokoka ukweli.
Wabedo joneno nowari adiera. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Mano emomiyo wabedo joneno mar adiera kuom gima remb Yesu nyalo timo.
Ndiyo maana tunakuwa washuhudaji wa ukweli kwa kile damu ya Yesu inaweza tenda.
Kendo Muma wacho ni kwamadho ma,
Na Biblia inasema tukikunywa hii na tena tunakula hilo mkate,
kendo wachamo mkateno, to waparo thone kod chierne,
tunakumbuka kifo chake na ufufuo wake.
kendo waparo nengo maduong' mane Yesu otimo e msalaba Kalvari.
Tunakumbuka gharama kuu ambayo Yesu alilipa msalabani Kalvari.
Owadwa Paulo kawuoyo e Muma mar
Paulo akiongea katika Biblia cha Wakorintho wa kwanza 11.
Aparo ni kichako wes 25 kanyo.
Nafikiria ukianzia aya ndogo 25 pale.
Owacho ni mano manayudo kuom Ruoth.
Anasema kwamba hii ni ile nilipata kwa imani.
Notieno manondhoge,
Na siku ambayo alisulubishwa walichukua mkate.
nokawo mkate, nogwedho kendo nong'ingo,
Alichukua tena akapasua, akapatia wanafunzi wake.
momiyo jopuonjrene. Yesu opake.
Yesu asifiwe.
Kowacho ni mondo mi ucham kendo umadh rembe.
Akasema mchukue na mkunywe damu yake.
Owacho ni ng'ato ka ng'ato onego nonre.
Anasema kila mmoja lazima ajidadisi.
Komadho kikombe ni kendo kochamo ringre Yesu.
Akikunywa hii kikombe na tena akikula mwili wa Yesu.
Emomiyo odiochieng' ma kawuono ni wadhi chamo ringre Yesu kendo wadhi madho rembe.
Ndio maana siku ya leo tutakula mwili wa Yesu na tukunywe damu ya Yesu.
Wabiro we thuolo mar lamo Nyasaye.
Tutaacha nafasi ya kuomba Mungu.
Kendo sama wadhi we thuolo mar lamo Nyasaye no,
Na tena wakati tutaacha hiyo nafasi ya kuomba Mungu,
ng'ato ka ng'ato onego non chunye.
kila mmoja lazima ajidadishi roho yake.
Nikech Muma wacho ni jomoko osechame ka ok ononore,
Sababu Biblia inasema wengine wamekula bila ya kujidadisi, na wengi wao tayari pengine wamekufa.
ma moko kuomgi osetho. O Muma mar Nyasaye bende wacho
Sio Biblia ya Mungu tena inasema
ni mondo wadhi mondo wapor wach kod Nyasaye.
ya kwamba tuende tukasemezane na Mungu.
Ni kata richowa kwar ka remo,
Hata kama dhambi yetu ni damu ya nyekundu,
to odhi luoke kendo bedo matar kaka pamba kata kaka theluji.
ataiosha iwe kama pamba, kama theluji.
Emomiyo sama wabiro dhi lamo Nyasaye cha,
Ndio maana wakati tutaenda kuomba Mungu,
kasenono chunya to in bende isenono chunyi.
baada ya kuchunguza moyo wangu na pia na wewe,
Nyasaye dhi puodho kendo wadhi dhi e misa mar chamo mkate ka chunywa ler.
tutaenda katika wakati wa kukula mkate tukiwa na roho safi.
Yesu pake.
Yesu asifiwe.
Nikech mano e kaka Yesu nosingonwa.
Sababu hivyo ndivyo Yesu alituahidi.
Emomiyo chuny ogone Nyasaye erokamano
Ndio maana moyo wangu nimshukuru Mungu ambayo ametuandalia nafasi kama hii.
molosonwa thuolo machalo kama. Agone Yesu wuod Nyasaye erokamano.
Namshukuru Yesu mwana wa Mungu.
Samoro nyalo bedo mkate ma kawaida moket ka.
Pengine huenda ikawa ni mkate wa kawaida iko hapa.
Kendo nyalo bedo kata mana pi kata obed gima chalo nade.
Hata pengine inaweza kuwa maji ama kitu aina gani.
To sama waselame Nyasaye no,
Na wakati tutakuwa tumeiombea Mungu,
Nyasaye dhi loke mondo mi obed ringre Yesu Kristo kod rembe.
Mungu ataibadilisha iwe damu ya Yesu Kristo pamoja na mwili wake.
Yesu pake.
Yesu asifiwe.
Sama walamo mano, walamo ka wan jochir.
Wakati tunaomba hiyo, tunaomba tukiwa wajasiri.
Nikech jago manochikowa mondo mi watim mano ok lokre.
Sababu yule aliyotuamirisha tufanye hii ni mtu ambaye ni mtakatifu.
Odhi loko gigi kawuono
Ataigeuza hizi vitu leo
mondo olokre ringre kaachiel kod rembe.
ziwe damu yake pamoja na mwili yake,
Kendo odhi chung' kar chang kaachiel koda richo.
na itasimama kwa uponyi pamoja na dhambi.
Emomiyo chuny ogone Nyasaye maduong' erokamano.
Ndio maana moyo wangu inamshukuru Mungu mkuu.
Adwaro ni mondo mi walam, to adwaro ni kanyalore to ng'ato ka ng'ato mondo mi oter chunye.
Nataka tuombe. Nataka kama inawezekana kila mmoja apeleke moyo wake
Kwalamo Nyasaye mar nyiseche
akiwa anaomba Mungu ambaye ni wa miungu,
mondo ringre Yesu Kristo mwaketo kani
ili mwili wa Yesu Kristo ambao tumeweka hapa na pamoja na damu ya Yesu tumeweka hapa
kod remb Yesu mwaketo kani gilokre ringre Yesu kod remb Yesu mar adiera.
iwe damu na mwili wa Yesu ya ukweli.
Emomiyo chuny ogone Yesu Nyasaye erokamano.
Ndio maana moyo wangu inamshukuru Yesu mwana wa Mungu.
Adwaro ni mondo mi waa malo.
Nataka sisi wote tuinuke.
Kata obedo ni Yesu nolamo ne mkate to chako lamo ne remo.
Hata kama Yesu aliombea mkate tena akaombea damu,
Kata obedo ni nolamo ne mkate to chako lamo ne divai.
hata kama aliomba mkate akaombea divai,
Wato wadwaro ni mondo mi walam nyadichiel
sisi nataka tuombe kwa mara moja,
mondo gigi olokre remb Yesu Kristo kod ringrene.
ili haya yageuke damu ya Yesu pamoja na mwili wake.
Agone Nyasaye maduong' no erokamano.
Namshukuru Mungu mkuu.
Walamuru Nyasaye waduto te.
Tuombeni Mungu sisi wote.
Wuoro maler, Nyasach polo koda piny, nichikowa ni kamoro kamoro mwarome
Nyasaye Mungu wa mbingu na duniani, ulituahidi ya kwamba popote tumekutana
watimgo ma mondo wapar thoni kaachiel koda chierni.
tutendeke hii tukikumbuka kifo chako na ufufuo yako.
Waseketo mana e nyimwa ni.
Tumeweka hii iko mbele yetu na hii iko mbele yetu.
Yesu pake. Nyasaye mondo mi ogwedhe.
Mungu ili uweze kuibariki.
Agoni erokamano kating'o nyingi malo.
Na kushukuru nikikuinua jina lako juu.
Apako nyingi maler Ruodh ruodhi.
Nimesifu jina lako takatifu Mfalme wa falme.
Erokamano kuom loke ringreni koda rembi.
Asante kwa kubadilisha mwili yako na damu yako.
Onge gima tek manyalo tami Nyasach nyiseche.
Hakuna kitu kigumu itakushinda Mungu wa miungu.
Alami kendo amiyo nyingi Duong'.
Asante, nimekuomba, nimekutukuza ya kwamba umati haya yakikula hii
Oganda ni biro chamo ma. Olokre ringreni mane ochiwo.
ibadilike damu yako ambayo ulitoa
Oganda ni biro madho ma.
katika Biblia ya Biblia, iwe damu yako uliyopeana
Olokre rembi mane ichiwo. Mar golo richo kendo mar chango.
ya kutoa dhambi na tena kuponya.
Amiyo nyingi duong' Nyasach nyiseche.
Nimekuja kwako Mungu wa miungu, jina lako lipate utakatifu,
Nyingi mondo oyud duong' e nyim nyiseche. Nyingi mondo oyud duong' e nyim piny koda polo.
jina lako lipate utakatifu mbinguni,
Malaika mag polo mondo omiyi duong'.
malaika ya mbingu ya kuinue, nasi pia tukupe utakatifu hata wakati unaweza.
Wan bende mondo mi wamiyi duong'. Nikech onge machalo kodi Nyasach nyiseche. Erokamano kuom weyowa singruogni.
Asante kwa kutuletea hii ahadi, iwe ni ahadi ambayo inadumu milele,
Obed singruok mosiko nyaka chieng'. Nyaka chieng' wacham ringri kod rembi.
tukikula mwili yako na damu yako katika mbele ya utukufu wako Mungu,
E nyim kom duong' mari Nyasaye maduong'. Wagoni erokamano kuom loke obed remo ka.
tunakutukuza, tunakusema asante kwa kuibadilisha.
Nyingi mondo oyud duong' Nyasach nyiseche.
Jina lako lipate utukufu Mungu wa miungu.
Alami ka yie ni isetime nying Wuod Yesu Kristo.
Nimekuomba nikisema umetenda.
Amen.
Amen.
Adwaro ni mondo pastors,
Nataka makasisi,
aparo ni yo mayot mwadwa ni mondo mi watime godo.
njia rahisi ambayo nataka tuifanye nayo.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Wanyalo kadho gigi mondo wadhi mapiyo.
Tunaweza tukapitisha hizi vitu ili tuende haraka.
Wanyalo yudo ji ariyo koni gi ji ariyo koni gi ji ariyo koni.
Wawili huku, wawili huku,
Moko nyalo kadho gi ma mokwongo.
wengine wapitishe hii ya kwanza.
Moko nyalo kadho remb Yesu. O Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
O unyalo chung' achung'a
Unaweza simama tu,
to ng'ama biro to kawo.
na wenye wanakuja wanachukua.
Kisekawo mkate
Ukishachukua mkate,
to wadwa ni mondo walam Nyasaye.
tunataka tuombe Mungu.
Mondo kisekawo mkate kod remb Yesu Kristo
Ukishachukua mkate,
to koro in thuolo inyalo inyalo paro.
uko na huru, unaweza omba.
Walam.
Tuombe.
Nyasaye maduong'.
Mungu mkuu, hawa ni umati wako, tayari wamejiandaa wakule mwili yako pamoja na damu uliyotiririsha.
Magi ogandani giseikore mondo gicham ringreni kaachiel kod rembi manochwer. Nyasaye puodhwa mondo kwadhi chamo mkateni kendo kwadhi madho rembi Ruoth, ipuodhwa kiwenewa kethwa duto te.
Mungu tutakase, ili tukienda kula hii mkate, tukienda kunywa damu yako, ututakase, ukutusamehe dhambi yetu yote.
Wasenono chunywa kendo waseyango
Tumedadisi moyo wetu, tena tumetakasa.
kuonde ma rem nitie ing'eyo moloyo Yesu.
Mahali kuna upungufu unatambua zaidi yetu.
Erokamano kuom puodho ogandani kendo kuom puodha bende.
Asante kwa kumtakasa na tena kwa kunitakasa.
Wacham ma kwamiyo nyingi duong' Ruodh ruodhi.
Tukikula hii, tukikupatia jina lako utukufu.
Walami ka yie ni isetimo mondo nying Yesu.
Tumekuomba tukiamini tayari umetenda katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Koro inyalo biro tikawo mkate,
Naweza kuja uchukue mkate,
tikawo remb Yesu bende.
unachukua damu ya Yesu.
O ibedo piny tigone Nyasaye kaka ilamo Nyasaye.